Samia. Mungu abariki washabiki wa Tanzania. Mungu abariki wa Tanzania wote ambao wamejitokeza siku hii ya leo. Siku ya leo Mungu tunaikabidhi mikononi mwako. Tunasema asante, maana tumepata ushindi siku ya leo. Mungu tusaidie Jumatano, tusaidie Jumamosi, tuweze kupata ushindi tena. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ambariki Mama Samia na watu wote waseme amen. Amen. Amen.
Bwana, niko na Mchome miongoni mwa rafiki yako mpendwa kabisa huyu. Shabiki wa Simba mwenzio huyu.
Ah,
Jamani, sikilizeni.
Bwana Mchome, tuanzie hapa bwana.
Tuko kwenye timu ya taifa.
huyu.
Umeiona timu ya taifa lakini?
Bwana, nimeiona na kiukweli nimefurahi sana. Timu imeglow. Performance bora tangu dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Ilikuwa inaonyesha kabisa dalili kwamba Taifa Stars kuna kitu tunakitaka. Sema kuna kitu kimoja kimenizingua.
Mchome.
Hawa wanachagua man of the match hawa. Watuletea mambo ya kwenye ndondi. Anayeshinda ameshindwa, anayeshindwa akashinda. Wamempa Fei kwa kigezo gani? Wewe niambie leo.
Faisal.
Oya, kuna watu wamewaka pale, kuna watu wamepasuka mule ndani.
Hujamuona Fei?
Shabalala umemwona?
Yusuf Kagoma.
Kagoma umemwona? Mzize umemwona? Yaani pale kuna majina matatu ya deserve kuwa man of the match.
Baka amemwona.
Sema ni kama ndondi mpira sasa hivi. Anayeshinda kashindwa, anayeshinda hivyo.
Lakini Faisal amecheza mpira mzuri.
Kacheza lakini hakudeserve kuwa man of the match. Mimi sikatai. Kacheza vizuri.
Ame
Hakudeserve kuwa man of the match.
hakudeserve leo.
Hakudeserve.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho kilitokea hii leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliahidi kwa kila goli kuna milioni 20. Vijana wanaonekana kama wameitolea macho hivi.
Ya, hamna. Yaani timu ya taifa ipambanie hela. Wale pale ni wazawa. Umeelewa? Wale wanapambana kwa niaba ya furaha ya Watanzania. Pesa ni bonus bro. Pesa haiwezi kununua furaha ya mtu. Hii timu ya taifa unayoiona leo iko uwanjani inakufa kwa niaba ya furaha ya Watanzania. Wanapambana kwa niaba ya furaha ya Watanzania. President ni mwanamichezo, unanielewa vizuri? Anatoa bonus, anasupport timu ya taifa, anasupport hamasa. Ni kitu kizuri, tumpongeze mama yetu, anafanya kazi nzuri. Vijana hawa, I believe kama watapambana hivi, kombe la chani linabaki Bongo kabisa.
Msimu huu
Timu tunayo kaka. Kaka tuna timu.
Kuna wale wanasema Shabalala kaisha.
Wewe Shabalala. Oya, afu Shabalala ameniumiza moyo sana. Shabalala baada ya kuondoka Simba ndo kawaka. Mimi nakwambia.
Chama.
Shabalala.
Unasema?
Shabalala kazaliwa upya. Muangalie. Huyo hatari. Hatari huyo. Kacheza vizuri sana.
Shabalala?
Kacheza vizuri.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie ubora aliokuwa nao hii leo. Idi Selemani Nado na Abdultwalib Suleiman Sopu. Kuna namna vikoi alivyokuwa akivifanya.
Blaza, hii timu ya taifa imekaa kambini. Selemani Morocco tusipompongeza tunamuonea bure. Kakaa chimbo katengeneza timu yenye ushindani. Hawa wachezaji unaowaona hawa ni uwekezaji unaofanywa na vilabu, tuwapongeze na matajiri zao.
Kwa tumpongeze mama anachokifanya.
Tumpongeze Mo, tumpongeze Bakhresa, tumpongeze GSM. Wametengeneza timu ya taifa. Kaka, timu ya taifa hachukuliwi mchezaji anayejaribu. Anachukuliwa mchezaji aliyewaka kwenye klabu.
Kuna timu zinachukua wachezaji wanaojaribu.
Sasa kama timu ya taifa singechukuliwa yoyote. Sopu pale. Kuna makocha wa viungo, si kuna makocha wa mbinu na nini. Kwa hiyo ni zao la uwekezaji wa hivi vilabu. Mimi nawapongeza wawekezaji, waongezee kuwekeza tupate timu ya taifa iliyo bora zaidi.
Bwana Mchome, kwa kumaliza bwana, timu yako jana tumeshuhudia ikitambulisha mtu. Ila tukashuhudia pia vile vile wakichana ile karatasi ya Engineer Hersi Said. Hii inamaanisha kitu gani? Lakini wewe ulienda pia na nukuu kama ulivyokwenda kuiweka ukasema huu ni kama ushamba kwenye Instagram yako.
Yaani nisikize nikwambie, sio kitu kizuri. Kwanza Hersi ni kiongozi. Tukubali tukatae, ni kiongozi wa vilabu wa Afrika. Alafu pili, Sowah ni mchezaji tumepewa, mchezaji wa msaada. Mwenye nao akisema tunamtaka utafanyaje? Haya, Mwigulu akisema nataka mchezaji wangu unafanyaje? Sio sawa. Iko hivi, kile tunachokifanya ni kuwatia pressure wachezaji. Jonathan Sowah tunamtia pressure. Yanga anajua waganga, Yanga anajua usajili, Yanga iko imara kila kitu. Kibu Denis yuko wapi?
Ungana na timu.
Kapotea. Huyu huyu hapa huyu. Sowah tunamtia pressure wenyewe.
Mimi nakwambia hatofanya chochote msimu ukianza.
Atafanya
Chochote msimu ukianza, kwa sababu tunamtia pressure vile anachana picha ya engineer. Watu wameumia wangapi unadhani? Engineer ni kipenzi cha wanayanga, asikwambie mtu. Kuna wazee pale wakimkalia kikao yule Sowah, yeye na goli anapaisha
Mchome, wewe katika ile picha ilivyochana wewe mwenyewe umeumia?
sana. Sijapenda ule, sio utambulisho ule, sio ubunifu. Mchezaji wenyewe tumepewa, tungemnunua. Wewe vuta picha, tungemnunua ingekuwaje? Kama kupewa akachana picha.
Mchome, unaonekana kila kitu anachofanya Simba unakosoa.
Hapana, kuna vitu vingine.
Naona lipi limekupendeza kwa usajili wao?
Yaani yule nani Lassine Kante mtu yule namba 10 wa Mamelodi yule Maema
Sema mazuri kidogo.
Maema.
mtu. Kuna watu wanakuja watu kaka.
Mwarabu amemtambulisha leo.
Semfuko na
Injury nyingi.
Semfuko.
Sefuko mtu. Huyu Mwarabu wa Kenya. Chifu Gereji, Chifu yule injury nyingi.
Mwarabu wa Kenya.
Wachezaji wa bei rahisi. Bila kwambia. Wachezaji wa bei nafuu, lakini msimu uanze tutaona.
Mimi kwa kumalizia kwangu, wewe unaiona Simba kuchukua ubingwa msimu ujao kwa sajili hizi wanazozifanya na Young Africans wanazozifanya?
Nataka niwe mnafiki. Huo mnatafutia lawama.
Sema ukweli.
Ukweli bado sisi tunaandaa timu. Tunajenga, Yanga anaiba simenti. Tunajenga na mchanga. Mvua ikija wanabomoa.
Bwana, tulikuona kwenye harusi ya Ally Kamwe bwana.
Hatari baba. Unapozungumzia harusi unanigusa. Ally Kamwe ameniinspire kuoa. Kule kuna mali hatari. Kuna vyuma, kuna watoto wamepoa.
Kilimanjaro.
Hiyo hatari.
Ona wewe very soon unavuta.
Bado. Bado
Mchome, kwenye harusi ya Ahmed Ally ukwenda ya Ally Kamwe kwa nyuma.
sijaalikwa. Kuna shabiki wa Simba ulimwona kwenye harusi ya Ahmed Ally. Tajie fulani anaoa kama bangi kimya kimya.
Anaoa?
Kama muuza bangi kimya kimya. Wanaye watatu wanne, shughuli imeisha.
Au amekutenga?
Hamna shabiki wa Simba alienda. Afu Ally Kamwe ni mtu wa watu, alinialika nikasema fresh. Kaenda tukawakilisha vizuri fresh mwanangu.
Nakubali.
Pamoja sana.
Bwana poa Mchome, shukrani sana.